Nimefurahi sana kuja hapa Dominiki leo. Nimeanza kazi ya kutembelea kila kijiji na leo nimeanza na kule Hilamoto. Na sasa Dominiki nitakwenda mpaka nimalize vijiji vyote vya wilaya ya Mkalama na mkoa mzima wa Singida. Tunapita kwenye vijiji hivi kwanza kukagua miradi ya maendeleo, lakini la pili tunafanya mkutano hii ya wananchi ili tusikilize kero zenu. Kwanza, maelekezo yangu, nataka shule zote za wilaya ya Mkalama ambazo ni shikizi zina watoto wengi zisajiliwe. Ya pili, siwezi kusubiria mpaka Januari. Una mwezi huu wa Novemba, tunapokuja Desemba wiki ya kwanza, nataka uje uniambie umesajili shule ngapi, na mmoja wao ikiwa ya hapa imesajiliwa. Ninaomba DC jambo hili ulisimamie, najua unalimudu, naomba ulisimamie ili tuweze kusajili hizi shule. Mbunge asipofika, lakini kazi inaendelea kule bungeni. Tumeelewana jamani? Kazi ya ubunge mimi pia nimewahi kuifanya. Sio lazima wakati wote mbunge atakuja. Kama saa hizi tunavyoongea, yeye yuko bungeni. Ndio maana sisi tupo huku, kwa maana DC, wakuu wa wilaya, mimi mkuu wa mkoa, viongozi wa halmashauri, tunakuja hapa kufanya kazi zao. Kwa hiyo naomba niwahakikishieni, yupo anafanya kazi, lakini na sisi tuko huku tunafanya kazi. Lakini muwe na hakika, ndio maana mkiona maendeleo yanakuja, kuna mtu ameyasukuma na mmoja wao ni mbunge. Tumeelewana jamani? Lakini pia CCM iko hapa. Mnaona viongozi wa CCM hawa? Hawa ndio wanaotupushi tulete maendeleo. Kwa hiyo mbunge aje asije, hawa wakishakuwepo ujue chama chetu kipo na ndio kinacholeta maendeleo. Si ndio kweli jamani? Lakini pia Rais Samia yupo. Rais ndio ambaye anatutaka tulete maendeleo kwa watu wote, na ndio maana mimi unaweza ukaona nimeamua kutembea kila kijiji ili kujua matatizo na tuyatatue, na ndio sababu tuko hapa. Tumeelewana jamani? Haya. Selemani Juma, walimu ni wachache hapa. Hili la walimu nadhani afisa elimu tumekubaliana. Walimu njoo hapa afisa elimu. Walimu kuna namna mbili ya kufanya. Moja, angalia shule zako zote kwenye wilaya yetu. Kila shule ina walimu wangapi na wanafunzi wangapi. Unaweza ukafanya msawazo kabla hata hujaleta walimu wapya ukapata walimu. Unaweza kukuta kuna shule moja ina walimu wamezidi 10, 15. Huku na mwingine walimu wamepungua. Unachofanya, unafanya msawazo ukilinganisha idadi ya wanafunzi na idadi ya walimu walio kwenye shule husika. Ukishamaliza baada ya msawazo, ndio tunajua sasa tuna mapungufu kiasi gani, ili tuweze kuomba kama ikitoka tuweze kupata walimu kuwaleta huku. Na hii ndio kazi ya kufanya. Tumeelewana? Kwa nataka tatizo hili mlitatue. Kwenye zahanati unafanya kazi kuna nini? Kuna umeme. Naomba mpeleke umeme kwenye nyumba ya waganga.
Sawa.
Nini kinachotakiwa kupeleka umeme hapa?
Naahidi mpaka siku ya Jumatano.
Amesema mpaka Jumatano ijayo nyumba ya waganga itakuwa imepata umeme. Ndio tutakubaliana. Hilo naomba ulifanye.
Sawa.
Sawa? Haya. Lakini najua utakuja mradi mwingine wa kusambaza kwenye vitongoji vyote.
Sahihi.
Cha kwanza ilikuwa ni umeme ufike hapa Dominiki. Sawa jamani? Umeme ufike Hilamoto. Umeme Hilamoto umefika, Dominiki umefika. Stage ya pili ni kuusambaza kwenye vitongoji vyote. Si ndio kweli jamani? Labda mumsikilize mwenyewe awaambie mpango walionao.
Hili ninachotaka kusema wananchi wa Dominiki kwa habari njema zaidi ni kwamba sisi wenyewe tushaona hapa tuna transformer moja, lakini mahitaji hapa ni makubwa. Kwa hiyo nachowaahidi hapa tunaenda kushusha tena transformer mbili. Sawa.
Wape muda, wape muda.
Basi at least December kabla ya Christmas zitakuwa zimekuja hizo transformer mbili.
Soko haitumiki vizuri ya vitunguu, dengu na alizeti. Sasa kwenye hili jambo la soko, soko ya vitunguu, dengu na alizeti. Na nataka hii mimi niseme ukweli. Tatizo hili tunaliendekeza sisi wakulima. Tatizo la wafanyabiashara kutunyanyasa tunaliendekeza sisi.
Mnajua mnaliendekezaje? Mnauzia shambani, sokoni hamwendi. Ukishakuwa unauza huko peke yako, hata kunyanyasa tu huyu. Lakini tengenezeni mmoja wenu, nendeni kwenye soko. Anayekuja dalali, mwambie dalali, sisi hatukuuzii, lete mnunuaji. Mnunuaji, sisi bei zetu ni hizi. Lakini nyie mmekubali, wanakuja kununua kule kwenye shamba, anawalalieni. Mna haraka, mnataka muuze haraka haraka. Matokeo yake madalali wanatuumiza. Na waombeni tulitumie soko lililopo, ili soko hili mkishakuwa mna soko, serikali ya kijiji itakuwepo, halmashauri itakuwepo, hawezi kuja mtu akawanyanyasa. Hawezi kuja mtu akasema gunia la kilo 100 lazima kuwe kuna rumbesa namna hii, haiwezekani, tutasema hapana. Lakini anakuja akishakuonesha hela, uko tayari, anaweka rumbesa namna hii. Kwa yeye akiondoka na gunia 10, ameondoka na gunia 14, amelipia pesa kwenye gunia 10, tumepata hasara. Naomba niwaambieni watu wa Dominiki, ukishakuwa una mali yako, we una sauti na mali yako. Tusikimbilie kupata hela haraka, kwa sababu we umeenda shambani, umetoa, umelima, umetunza shamba lako, umevuna. Mwambie utaratibu wetu sisi hapa Dominiki ni huu, hutaki nenda kanunue kwingine, hawana pa kwenda, watanunua kwa temu zenu. Naombe na nyie muwe na wivu kuhusu nyie, mjionee wivu. Si mna vitunguu hapa? Weka vitunguu vyenu, anakuja dalali, unaambia utaratibu wetu ni 1, 2, 3. Hutaki utaratibu wetu, kwa heri. Hawezi kuondoka na gari bila vitunguu. Atarudi. Sasa kinachotokea, wanawagawa. Wakimwona mtu mjanja mjanja, wanaongea naye pembeni. Wale wengine ambao mnataka hela haraka, anakuoneeni. Naombeni wakulima wa vitunguu, wa dengu na alizeti, mkishavuna msiwe na haraka kupata pesa. Wekeni utaratibu wa kuuza mazao yenu. Watoto wanaozeshwa wakiwa wadogo, wazazi tusiwaozeshe watoto wetu. Na mimi nataka niwaambieni, hasa wakina mama, mimi mwenzenu naamini watoto wa kike ndio watakaotutunza sisi wakina baba. Watoto wa kike wana faida kubwa kuliko sisi wanaume. Watoto wa kike wana tabia kukumbuka nyumbani, si ndio kweli jamani? Wakina baba hawa anaweza kafika kaoa mke wa pili, mke wa tatu, akaambiwa na sitaki kuwaona na ndugu zako hapa, na yeye akakubali, si ndio kweli? Lakini mama hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwaache watoto wamalize sekondari, waende vyuo vikuu, wapate maisha. Wakati wa kuolewa utafika tu, huna haja ya haraka. Kama wewe mama unataka mjukuu, zaa wewe, sio mwanao. Kama unataka mtoto mdogo pale nyumbani, zaa tena. Lakini nataka hao watoto wa kike muwaache wafanyeje? Wazazi wa kiume, acheni watoto wa kike wafanyeje? Usafirishaji wa vitunguu, halmashauri wekeni bei zinazoeleweka. Kama mtu anapeleka Singida, haiwezekani huyu alipe 50,000, huyu 60,000, huyu 40,000. Sasa ndugu zangu wa Dominiki, kwanza niwashukuru sana. Shukuru kwa kuja. CCM oye! Naona mambo mazuri. Wanaompenda Samia wanyoshe mikono. Samia oye!